Tukiwa tumo katika mwendelezo wa kuangalia maeneo ambayo yameathirika, hili ni eneo mojawapo ambalo limeathirika kwa kweli. Unakuta ni mvungu mkubwa uliopo, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, hii kazi ya kuchimba mawe katika eneo hili hali hii ya kuchimba kokoto, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali hii ya kuchimba mawe na kokoto kwenye eneo hili kwa kweli imekatika, lakini tayari ni hatari kubwa ambayo ipo kwa sasa hivi. Naomba sana wananchi tujitahidi, tuangalie watoto wetu ni wapi ambapo wanakwenda, isije ikawa mtoto ameaga nyumbani anakuja mabondeni anaingia kwenye hili vungu ambalo kwa kweli ukiingia we mwenyewe utaogopa. Naomba sana tujitahidi tusiendelee kuchimba mpaka tukasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira kama huu ambao tumejionea sasa hivi, jambo ambalo ni hatari. Hili bale la jiwe likianguka, nafikiria si rahisi sana mtu kuweza kutoka.
Hili jambo badala ya kuona kwamba athari itajatokea, tukashirikiana na uongozi uliokuwapo wakati huo. Kulikuwa kuna sehemu Ramadhan Shaibu na viongozi wengine. Kwa hivyo tukaamua kwamba hii sehemu hii isiingie gari, na lilikubalika moja kwa moja mpaka leo haiwezi kuingia gari, na ikiingia gari mie nipo hapa ni muweza wa kwenda kueleza mnamohusika. Hapa mie nipo nafikiri sasa hivi ni mwaka wa 35. Hapa nipo mie, makazi yangu shambani pangu, napanda miti yote mivinje hiyo yangu mule ambamo kwa munaleta athari na mupanda mivinje. Kwa hivyo hii hatua hii iliyopita na ambayo kwa ikazuiwa ikazuilikana haiendelei tena.
Tunaendelea katika eneo hili la Pita Vilima Vidogo ambalo tumeona kama kuna lea ya juu ambayo ni ya mwanzo, wanaendelea tena na uchimbaji katika eneo jingine, jambo ambalo tayari maji chumvi yameanza kujitokeza, maji yakijaa yanakuja zake sasa. Hii ni hatari kwa kweli wananchi. Tujitahidini haya maeneo ambayo tayari tushayachimba sana, tupandeni miti kwa kushirikiana na watu wa mazingira. Watu wa mazingira nawaomba sana mufike kila baada ya muda katika maeneo haya kuweza kuangalia hii athari ambayo inaweza ikajitokeza mara kwa mara. Tukiachia tu wananchi kuendelea kuchimba mawe kwa yale maeneo ambayo tayari yashaanza kukataa uchimbaji ule wa mawe, kwa kweli sisi sote tutakuwa ni waathirika.